Magereza karibuni mengi tu hapa nchini Waislamu walikuwa wamezuiliwa huko. Arusha kulikuwa kuna Waislamu wako pale muda mrefu. Waislamu zaidi ya 59 walikuwa kama 61, lakini watatu walifariki na walibaki hawa 59. Na Pwani pia kulikuwa kuna watu kama 81. Dar es Salaam kulikuwa kuna watu 220. Tanga walikuwa kwa watu 68 na baadhi yao walikuwa wamefariki watatu kama sikusahau. Na Shinyanga kulikuwa na watu 11. Idadi ya Mwanza hii nafikiri nimehifadhi mahala ambapo tunaweza kupata baadaye idadi ya Mwanza, Mtwara na Mbeya ambao walikuwepo, lakini waliotoka ni zaidi ya 30 kwa Mwanza, na Mtwara waliotoka ni watatu, na Mbeya wametoka watu 14 mpaka sasa. Kwa ujumla ni waliotoka ni Arusha wametoka 28 na Pwani wametoka 57. Dar es Salaam kwa awamu ya kwanza walitoka 34, ambayo hii iliwahusisha mashekhe wale kina Sheikh Faridi, kina Sheikh Mselem, na kwa sasa wametoka 15. Kwa hivyo waliobaki kama 90, na Tanga wametoka ni 30, wamebaki 38, na Shinyanga wametoka wanne katika 11, kwa hivyo watakuwa wamebaki sita. Kwa hivyo bado walioko ndani tunaweza kusema ni wengi zaidi ukilinganisha na wale ambao tayari wametoka. Lakini bado tunasema kwamba ni hatua nzuri kwa sababu kwa mujibu wa maelezo ya mkurugenzi wa mashtaka, katika hatua hii ambayo imepelekea mpaka baadhi ya watu kufutiwa mashtaka ni kwamba wao walifanya kazi ya kufanya kupitia yale mafaili. Kwa hivyo wale ambao wanasema kwamba walikuwa na ushahidi mkubwa, kwamba wao wanaona kama wana ushahidi mkubwa upande wa jamhuri, hao wamesema wataendelea nao katika kesi, ambao tunaweza kusema kwamba ndio hao waliobakia, na wale ambao ushahidi unaonekana kwamba ni mdogo, hao wataachiwa, na bila shaka ndio katika hao waliotoka. Kwa hiyo tunasema kwamba hii hatua ya ahadi ya mkurugenzi ya kwamba hao wengine waliobakia pamoja na kwamba watakuwa wamebakia, lakini ushahidi utakuwa umekamilika na mashauri kuanza kuzungumzwa, tunasema hii ni hatua kubwa, kwa sababu ndio tatizo kubwa ambalo lipo kwenye kesi hizi. Maana hawa watu wamekaa muda mrefu sana, na wamekaa muda mrefu kwa hoja hiyo, kwa maana kwamba upande wa jamhuri wanasema kwamba ushahidi haujakamilika. Kwa hivyo kuna baadhi ya watu wamekaa muda mrefu sana. Kuna watu miongoni mwa hawa tunaozungumza leo hii wamekamatwa toka 2013. Hiyo tafsiri yake ni miaka 9 maana wako ndani. Na niseme tu kwa bahati mbaya katika wale waliokamatwa 2013, sio miongoni mwa hawa walioachiwa. Kwa hivyo ina maana hawa bado wako ndani katika swala hili la mashtaka. Kwa hivyo swala hili zito ni swala ambalo kama taifa wanapaswa kujifundisha jambo fulani hivi ambalo lililopo katika mfumo wetu wa sheria kama tatizo katika mfumo wa sheria.